Yaani Big Phil na watu wake, sijui anawatoaga wapi jamani.
Anatoa mitandaoni humo, sishangae kituko siku moja tukamuona Ziza pale kaibua karai.
Hapana, Mwenyezi Mungu aepushe mbali hicho kilichomkuta huyo mwamba, sio poa. Asante kwa wewe ambao umechagua kujiunga nasi kupitia Central tangu saa 1:30. Asante pia kwa kuungana na Sema Tona kwenye chakula cha kihabari pale kwenye Rada, lakini Big Phil kwenye status, na saa hii ni wasaa wetu sisi. Lakini kabla tujaelekea huko, kupitia Instagram page ya Clouds TV, watu wameuliza taja jina la shule ya msingi uliyosoma.
Eh bana, watu wametiririka sana.
Unajua kwa nini watu wametiririka? Nimeona hapa kuna, natafuta hapa nimpate schoolmate wangu. Nitapitia comment pia. Lakini yote hii ni kwa sababu tunafahamu kabisa leo wadogo zetu, watoto wetu wa darasa la saba wameanza mtihani wao wa kuhitimu darasa la saba, elimu yao ya msingi.
Kabisa. Kabisa.
Natamani kujua Denzel, najua muda wako bado, lakini naomba kwa sababu tumezungumzia darasa la saba, unakumbuka nini wakati unamaliza darasa la saba?
Nilikuwa napigwa sana na walimu.
Kwa nini? Ulikuwa mtukutu?
Nilikuwa mtundu vibaya sana.
Okay.
Chelewa kuingia darasani. Wakati mwingine kuna somo la hisabati nilikuwa siliwezi, nilikuwa napigwa. Sasa somo la hisabati nilikuwa silipendi. Kwa kipindi cha hisabati siingii kabisa, nachenga.
Okay.
Kwa nilikuwa napigwa sana.
Na kipindi kile wakati unafanya mtihani siku kama ya leo, wakati wanafunzi wa darasa la saba, yani kile kipindi ambacho unamaliza la saba unapiga mtihani, kwenye chumba cha mtihani ilikuwaje?
Sana. Nilikuwa naangalizia. Nilikuwa na rafiki zangu fulani hivi. Nilikuwa naangalizia sana.
Wana sema wana walikuwa wanakupa support.
Walikuwa wananipa support kwa sababu walikuwa wanajua huyu mtu hajiwezi.
Maana kuna ile ya mtu anafunika hivi.
Lakini nilikuwa nakula chabo mbaya sana.
Ali, wewe unakumbuka nini wakati siku kama hii ambao wadogo wetu wanaipitia leo, watoto wetu wanaipitia leo ya kuhitimu mtihani wao wa masomo ya msingi?
Kwanza mimi nilikuwa natamani nimalize kwa sababu nilikuwa na washikaji zangu tulishaweka miadi, tukimaliza tunaenda beach Raskazoni.
We.
Yani ile bye bye, mashati unapiga machata shati.
Tushamaliza.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani kumaliza. Kama chumba cha mtihani ulikuwa unatamani kweli, yani nimalize tukutane na washikaji beach huko na kwa chumba nini turuke saba hiyo Raskazoni.
Wewe tena. Sema darasa la saba wengi nadhani tuna historia ya kwenda beach baada ya mtihani.
Lakini yes. Sure. Lakini kwenye chumba cha mtihani ilikuwa moto.
Yeah.
Ilikuwa moto kwa sababu kiukweli yani unajua kuna wakati unafika swali unalijua, pointi umezisahau. Kwa hiyo sasa inabidi ile ujaribu kama Denzel alivyosema, wewe kuna namna tu, kuna wanao tu.
Kwa namna tu kuna wana atakubeba tu.
Na unajua kule mkono unapangwa kwa majina pamoja na namba, lakini A A A
Wanakubeba.
Ya zinafuatana.
A A A. Na wanangu wawili kama mimi vilaza, alafu kuna wanangu kama watatu wako vizuri. Kwa hiyo yale madawati ya kipango ukijiona umepangwa na mwanao yuko vizuri, unasema alhamdulillah. Yaani utafikiri ndo wewe.
Alafu macho yanafanyaga kazi haraka.
Allah.
Niamini mimi.
Yes. Lakini all in all tupo hapa tunapambana na maisha na sisi tunaombea dua, sababu kesho
Yeah. Kabisa. Yeah.
Amen.
pia ni siku ya pili wataendelea na mitihani.
Yeah, wanafanya siku ya pili kesho.
Amen.
Tunaombea dua waendelee kufanya vizuri. Na nimeona pia ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kama serikali itaendelea kuweka mipango, mikakati mizuri kwa wanafunzi watakaofanya vizuri ili wapate elimu wanayostahili.
Yeah.
Amen.
Sawa, basi asante Ali na asante kwa wote ambao mnaendelea kujumuika na sisi. Ni wasaa wa Tochi, na kwenye Tochi leo ni utimamu wa usiku, ambapo makachero wa taifa tunazindua rasmi darasa la utimamu wa usiku hapa Kitivoni. Kwanza tunataka kufahamu utimamu ni nini? Je, ni kweli mazoezi huleta utimamu wa mwili na akili pia? Kwenye kulizindua darasa hili tuko na ndugu yangu ambaye nimemtambulisha kabla muda wake hujafika, lakini kwa sababu ilibidi nimuulize, Denzel Trainer, ambaye ni mkufunzi maarufu akiwafunza utimamu wa mwili watu wengi sana mashuhuri, akiwemo Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia mwanamuziki Ali Kiba.
Yes. Yeah.
Tumemwona pia sasa hivi darasa limeongezeka, tunamuona GSM Ghalib Said Mohamed, lakini tunaona pia watu wengi sana ambao wanapita kwenye mikono ya Denzel.
Wachezaji, yes.
Karibu sana Denzel, ni furaha kujumuika na wewe leo.
Nashukuru. Amin.
Tunaamini tutafahamu mengi kuhusiana na utimamu wa akili na mwili siku hii ya leo.
Amin. Amin.
Oh yes.
Amin.
Ali, umeona Denzel?
Yes, nimemuona na mazoezi siku zote hayaongopi, ukiachana na kuwa physically fit.
Kabisa. Shati linakaa, t-shirt inakaa.
Yaani ukiachana ule Muonekano wa nje, lakini hata akili inakuwa na utayari wakati wote, muda wote.
Yeah.
Ila kuna Denzel alafu kuna Godfrey King ambaye kimsingi ndiye ambaye pengine watu hawamfahamu sana kuliko hata the wanavyomfahamu Denzel.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Godfrey Kingu ni nani kabla ya kuwa Denzel?
Godfrey Conrad Mkinga. Hilo ndo jina langu halisi nilopewa na wazazi wangu. Naitwa Godfrey Conrad Mkinga.
Mkinga.
Mkinga Mkinga ile ya wenyewe wenye ukinga wao.
Mimi Mkinga Ubini.
Ah, Ubini, sio ile kabila.
Sisi kwetu mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini.
Okay.
Ndo nimezaliwa huko.
Wow.
Mamangu Mnyasa, babangu mtu wa Ukisi. Nyasa huko ndani ndani.
Okay.
Okay.
Kwa mimi nimezaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini, hospitali ya mkoa pale Ruvuma. Nimesoma kule shule ya msingi Mfaranyaki Songea, nimesoma shule ya sekondari Ruvuma sekondari. Baada ya hapo mwaka 2008 ndo nikaja kwenye jiji hili kujihangaisha na maisha. Yes.
Ukatoka kote kwenye Godfrey mpaka kwenye Denzel, rafiki yangu.
Mpaka kwenye Denzel. Yes.
Tupitishe kwenye michakato ya kutoka Godfrey mpaka Denzel. So rahisi rafiki yangu.
Yeah, ni kweli.
Kwa Denzel Washington.
Kwa kifupi historia ni kubwa zaidi mpaka kufika kwenye jina hili la Denzel, lakini kwenye mihangaiko ya kutafuta ugali mjini utajikuta tu unatumbukia kwenye majina tofauti tofauti, lakini so far nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, mihangaiko yangu imekuwa vyema kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka nimekuwa Denzel Trainer ambaye mnanifahamu sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Safi.
Jina gani baya ambayo ushawahi kupewa na ulikuwa ulipendi kweli, lakini wana tu walikuwa wanakuita kwenye harakati?
Kipipa.
Why kipipa jamani?
Wakati niko mdogo nilikuwa kibonge, nilikuwa na mashavu makubwa. Kwa hiyo rafiki zangu walikuwa wananitaga kipipa, kipipa, nilikuwa nachukia. Alafu yani nilikuwa natamani niwapige lakini siwezi, ngumi nilikuwa siziwezi kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa kibonge, nilikuwa mnene kabisa.
Ulikuwa kibonge kabisa.
Kwa hiyo rafiki zangu walikuwa wananiita kipipa. Kipipa, kipipa, godi kipipa, nilikuwa nachukia sana. Sana sana sana.
Okay. Tumetoka Godfrey tukaja mpaka Denzel.
Yes.
Denzel ambaye sasa hivi ukizungumza one of the best trainer. Sio Tanzania tu, nimeona mimi kwa sababu napitia mitandao yangu ya kijamii.
Yeah.
Kuna watu mpaka wanatamani ungekuwa kwenye nchi zao kwa jinsi ambacho unachokifanya.
Ni kweli.
Mchakato ulikuwaje mpaka kuwa huyu Denzel tunamuona leo?
Miaka nyuma kidogo nisimulie kwa kifupi kwa sababu nimeshaielezea sana historia zangu sehemu tofauti tofauti.
Kwa uchache kidogo.
Yes, miaka ya nyuma mimi nilipata nafasi ya kusoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nimesoma pale diploma in banking and finance. Nilisoma IFM, baada hapo nikaingia kusoma CPB, Certificate in Professional in Banking. Nikasoma pale kidogo, baada hapo nikafanikiwa kupata kazi kwenye benki fulani, naomba nisihitaji. Lakini nilikuwa nikipenda sana kufanya mazoezi mimi mwenyewe binafsi kabla ya kufanya maamuzi ya kuwa trainer.
Okay.
Nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi, nilikuwa naingia kwenye gym za Uswahilini hivi. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kakangu mmoja, akaniambia bwana, mimi ninavyokuona wewe unaweza kuwa trainer kufundisha watu mazoezi. Lakini kwa miaka hiyo nilikuwa nawezaje kuwa trainer, mbona sioni kama kuna watu wanafundishwa mazoezi, sioni kwa sababu gym za mtaani mtaani nani anafundishwa mazoezi?
Gym za zege zile.
Kila mtu anapiga kivyake.
You understand, gym za zege zile, sengine kuna gym nyingine hata za vyuma lakini hakuna walimu.
Aha.
Hiyo training ni nini? Yaani kufundishwa mazoezi ni nini? Akaambia mimi nitakusaidia, kuna watu wewe unatakiwa uwe mwalimu wa mazoezi, utufundishe sisi mazoezi. Nitawezaje? Akaambia bwana, mimi kuna msichana wa kazi wa ndugu yangu nataka nimpeleke Nairobi Kenya akafanye kazi kule. Lakini sasa wewe na mimi nataka nikusaidie, twende Kenya. Mimi nitakulipia nauli kwa sababu mimi nimetoka kukupenda tu. Twende mimi na ndugu zangu. Fika kule utajifunza, kuna vyuo viwili vitatu. Utaingia ukajifunze masuala ya training, ukija Tanzania utakuja kufanya kazi.
Okay.
Kama nashukuru. Basi yule kakaangu anaitwa Edi, akamchukua msichana wake wa kazi akaenda naye kule na mimi pia akanibeba. Sasa kipindi kile passport sina, akanitafutia temporary passport. Temporary passport kwa miaka hiyo ya kukaa kama wiki mbili hivi.
Kipindi hiko ya
Kwa nilivyofika kule Kenya, akanitambulisha kwa mama mmoja mzungu ambaye ni mfundishaji mwalimu huko chuo cha Kenya. Basi akanikabidhia, akamwambia bwana, huyu mdogo wangu naomba msaidie kumfundisha mazoezi, ajue nini maana ya kuwa trainer. Training ni nini, mazoezi ni nini ajue. Basi yule mama akawa ananisaidia, alikuwa ni mwalimu wa hicho chuo. Basi akanisaidia nikajifunza pale mazoezi kwa wiki mbili tu kwa kifupi, kwa sababu Tanzania tujajaliwa bado kupata chuo cha training Tanzania, lakini Nafikiri viongozi wanatusikiliza na nijaribu kuwaomba watatusaidia kupata vyuo.
Hivyo vyuo ya. Okay, nice.
Basi nikasoma kule kwa wiki 2. Baada ya hapo muda ulifika nikarudi huku Tanzania, lakini sikufanikiwa kupata certificate kwa miaka hiyo, kwa kipindi kile wakati nimeenda kule, kwa sababu nilikuwa nimekaa kwa wiki 2 tu, lakini nilikuwa nimepata barua ya kunionyesha kwamba jamaa huyu kidogo kapita kwenye chuo chetu kasoma ya utambulisho. Kwa nilipofika Tanzania hapa nikawa natafuta gym ya kufanya kazi.
Okay.
Bahati nzuri kuna mzee wangu anaitwa Chambuso Zogolo, anafundisha darasa la boxing, anafundisha kickboxing, anafundisha karate, anafundisha taebo. Kuna gym mpya ilikuwa inafunguliwa miaka hiyo. Akamwambia bwana Denzel umetoka nje, na rafiki zangu anaitwa Suma naye. Akamwambia bwana Denzel katoka Kenya kidogo anajua masuala ya training kasoma, kuna mtu kampeleka. Tumpe kazi. Basi wakanisaidia kunipa kazi kwenye gym moja ilikuwa inaitwa Da Gym miaka hiyo. Sasa hivi imefungwa kwa bahati mbaya. Ndio nikaanza kufundisha hapa.
Wow.
Yeah, ndo safari yangu ya kuanza kuwa mwalimu, kuwa Denzel trainer ikaanzia kwenye gym hiyo.
Ikaanzia kabisa hapo. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuwa mwalimu, nilifanya sana kazi, wanafunzi walikuwa wananipenda sana kwa sababu ya ucheshi na nidhamu na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya.
Nice.
Yes, ndo safari yangu ilianzia hapo.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati matrainer huwa wanakimbiwa mazoezini.
Yeah.
Lakini wewe umezungumza swala la kupendwa na wanafunzi. Ukaribu wako na watu ambao unawafundisha kusema kwamba tunapenda kitu ambacho anakifanya na sio mtu mmoja, hata watu ambao wapo kwenye nje ya masuala ya mazoezi anatamani, yani anashawishika tu uwepo pale umfundishe, lakini ndo hivyo.
Yes.
Umekuwaje? Kwa sababu sio kila mtu ama sio kila mtu ambaye atamfundisha mwanafunzi atapenda kile ambacho anakipata kutoka kwa mwalimu.
Kitu cha kwanza kikubwa zaidi mimi ambacho unakiangalia cha kwanza ni kuweka mipaka na wanafunzi wangu. Huwa nina kaida ya kutokujenga mazoea na wanafunzi wangu. Mwanafunzi ukimzoea sana mtakuwa mnazungumza wakati mwingine vitu visivyofaa mbali na kazi yako. Kwa kitu cha kwanza mimi naweka boundaries na wanafunzi wangu wengi sana. Muda ambao utafika kuzungumza tutazungumza, lakini muda mwingi nautumia sana kwenye kazi. Lakini haina maana kwamba tutakuwa hatucheki. Hapana, lakini yale mazoea ya urafiki sana huwa sina kwenye kazi yangu. Mimi huwa naangalia tu nidhamu, wanafunzi wangu ni mheshimu, afanye mazoezi, nimpe matokeo chanya, ataendelea kukaa na mimi.
Okay.
Ukiona mwanafunzi wangu mimi ameondoka kwangu, basi ujue labda ameondoka kwa sababu ya ada. Hajaondoka kwa sababu ya kumuonyesha nidhamu mbaya.
Okay.
Au mimi nimemwona mwanafunzi wangu hana nidhamu, hajitumu, nimeamua kumtoa kwenye darasa langu. Lakini mwanafunzi wangu kwangu mimi kuondoka ni ngumu sana.
Okay.
Mpaka mimi mwenyewe nipende.
Denzel ana, yani mi sisi hatuna ile hatufahamiani ile sana, lakini the way ambavyo naona anachokifanya, na mimi ni mtu ambaye nimekuwa natembelea sana page zake zote Instagram na huku kwingine.
Yeah. Yeah. Nashukuru.
Na anavyosema nidhamu, kuna namna, kuna wakati mwingine anaenda extra, yani anapitiliza mpaka sehemu yenyewe ya nidhamu.
Yeah.
Nakumbuka amempoteza mwanafunzi wako Bibi ambaye alikuwa ni favorite wangu pia.
Yeah, ni kweli. Ni kweli, nashukuru.
Nilikuwa napenda ile movement ambayo ulikuwa unajitahidi kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Nashukuru.
Kumchukua Bibi kama yule, kumtrain, ukawa unaonekana ni kama sehemu ya familia kabisa. Yani ni kama amekuingia wewe kabisa, hata yeye mwenyewe akikuona anafurahi. Inahitaji nini? Nini ambacho ulikuwa unasema unakiwin sana mpaka hata ukifika ukimwambia Bibi leo tunafanya hiki anakusikiliza, Bibi leo tunarekodi nyimbo anakusikiliza, Bibi leo tunataniana anakusikiliza. Ni nini hasa ambacho ulikuwa unazingatia?
Kitu cha kwanza, kuna hii kazi kwanza inabidi uwe na ukarimu na nidhamu. Binafsi yangu nafikiri ni nidhamu na malezi ambayo nimepewa na wazazi wangu, familia yangu nafikiri. Lakini kitu cha pili, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo nakuwa navizingatia. Kwa hiyo nidhamu na imani yangu inanituma kila mtu niweze kumpa mapenzi. Sawa, haya mapenzi nimeleta mpaka kwenye kazi yangu. Na mtrain mtu kulingana na hali yake ya kiafya, changamoto yake ya kiafya. Huyu mtu umri wake huu anahitaji faraja, anahitaji hekima zaidi kuliko nguvu, anahitaji busara na ucheshi kuliko nguvu. Nikitumia nguvu kwa mtu mzima atakuwa mazoezi hayapendi, atayachukia. So natakiwa nimfanye rafiki. Sasa usipokuwa na malezi mazuri utaona kazi ngumu, lakini malezi mazuri na imani yanifanya kazi yangu iwe rahisi. Kwa hiyo hata nikikaa na mgonjwa wa aina gani au mtu mzima wa aina gani atanipenda tu na atapenda mimi niwepo pale ni mtrain. Kwa nafikiri malezi, nidhamu na kupenda kazi yangu, kupenda kitu ambacho nakifanya, kutokuzoea kazi yangu, inanifanya kazi yangu niifanye kwa ufanisi kwa kila mtu mwenye kila umri. Ya, kwa hiyo kama vile bibi ulikuwa unamuona, alinifanya kuwa rafiki yake kabisa, alinifanya kuwa mjukuu wake, kupelekea mpaka Familia yake ilikuwa inanipenda sana. Kwa hiyo wakati mwingine bibi anakuwa kwenye mazoezi amechoka, anakuambia naomba uje tu nikuone. Kwake nikifika pale naambia bibi tufanye kidogo bwana. Anatoka kitandani basi tunafanya kama vile ulivyokuwa unaona. Kwa nafikiri nidhamu, ucheshi na ule ubibi, nikautoa ualimu kidogo pembeni, nikaweka ujukuu, basi akanifanya kama mjukuu wake. Kwa na mimi sasa nikamfanya kama mtoto wangu. Kwa akawa ananipenda, tukawa tunatengeneza urafiki mzuri sana na bibi. Yes.
Kuna kitu ambacho unakifanya kwenye career yako ambacho unasema hiki kitu labda kinanifanya niwe tofauti na yule ambaye nilikuwa trainer wa kwanza wakati naanza hii kazi, ambacho unasema hiki pengine ndo kinakufanya uwe tofauti, pengine kinakufanya watu wengi sana waendelee kuona ukubwa wa Denzel, yaani hata ambaye alikuwa hakujui before, lakini anaona kwamba huyu jamaa ana jitihada na kitu extra, labda ndio maana na watu wengi wengi ambao wanamfuata yeye kufanya mazoezi kwake.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nakiona hiki nimekiongeza tofauti na yule Denzel ambaye nitoka Nairobi nikaja kuanza kufundisha.
Yes. Najua kupush wanafunzi wangu. Mimi ni trainer ambaye nilikuwa naangalia madhaifu ya trainers wote hapa nyumbani Tanzania. Kwa mimi matrainer wote najua madhaifu yao. Kwa mimi najua tu hata wewe ukienda kwa trainer fulani mimi najua wewe hutokaa. Kwa sababu matrainer wote najua tabia zao. Matrainer wote najua madhaifu yao. Kwa mimi natumia madhaifu ya trainers wenzangu. Kwa najua madhaifu yako wapi. Kwa mimi natembelea madhaifu yale yale, hususan kwenye kupush wasanii, kwenye kuwapa chachu, kwenye kuwapa morali kwamba mwanafunzi amechoka, lakini nimuongezee nguvu yangu binafsi mimi kama mwalimu, nimfanye asichoke, aendelee kupambana. Hiyo kitu mimi ninayo na najua kuna madhaifu mengine mengi sana walimu wangu ambao mimi natembelea kwao kwenye mfereji wao kuweza kuwashinda pia, na wanafunzi wangu waweze kukaa na mimi na wapate matokeo chanya. Kwa kitu ambacho nimekiongeza zaidi sasa hivi kwenye kazi yangu, nidhamu. Nimeongeza nidhamu, nidhamu niliyokuwa nayo nyuma na sasa hivi tofauti. Nidhamu hii nimeiongeza nafikiri ni kutokana na watu ambao nadili nao. Kama hivi na train viongozi mbalimbali, na kuna wanafunzi wengine siwapost, ni wake wa viongozi wako ndani, huwa siwaonyeshi tu. Kwa nafikiri nidhamu huku nilikotoka na sasa hivi nimeongeza nidhamu kubwa zaidi kulingana na watu ambao nafanya nao kazi.
Kwenye swala la nidhamu hapo, umeeleza vizuri sana.
Yeah.
Mimi nishai kusikia na inazungumzwa hivyo kwenye maeneo sasa hivi kama marathon, gym, kwa lifestyle ya sasa hivi yamekuwa ni maeneo ambayo yanasemwa vibaya.
Yes. Yes.
Ukienda ukiwa unapenda marathon, una lolote, unafuata watoto tu, au kama mwanamke unaenda kudanga tu. The same gym hivyo hivyo, unafuata watoto unakwenda kudanga. Inawezekana ikawa ni sehemu ya madhaifu ambayo yanatokea kwa baadhi ya watu ambao wanakwenda kufanya mazoezi au kwa wanaowafundisha. Bila shaka umesikia hizi kauli.
Yes.
Unafikiri ni kwa nini? Na ili tuondokane na hivi, kwa mwanafunzi na trainer anapaswa kufanya nini?
Kiukweli mimi nimesikia, lakini nitoe neno kudanga nisilitumie sana, sidhani kama ni neno zuri kwenye jamii, mimi huwa sipendi kutumia hivyo.
Nzuri.
Lakini ninachopenda tu kuzungumza ni kwamba mtu anapokwenda kwenye mazoezi kutafuta mahusiano sio tu kwenye marathon. Kuna watu wanafanya kazi kwenye maofisi makubwa. Mwanamke ameolewa, mwanaume ameoa, lakini mwanamke yule yule anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, benki kubwa, utakuta anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine mle mle ofisini, lakini ana mahusiano nyuma. Sasa pale sio kwenye mazoezi, pale ni ofisini wamekutana. Kwa hiyo hivi vitu vipo kila sehemu. Lakini ukisema tu kwa sababu mazoezi ndio muonekana, labda kwa mfano kuna watu wanavaa vibaya, wanavaa pensi, wanawake wanavaa nguo za kubana, inajulikanika hivyo, lakini sivyo hivyo. Pengine kwenye mazoezi kuna watu wana hekima kuliko maofisini, sababu kuna maofisi mengi, kuna watu wanakutana wameolewa na watu wameoa, lakini wanakutana kwenye mahusiano ofisini huko au sehemu nyingine zote za kazi.
Au sehemu nyingine yoyote.
Lakini kwenye mazoezi ni sehemu ambayo watu wanatumia pia. Mtu alikuwa hajaolewa, mtu alikuwa hajaoa, lakini kuna sehemu ya mazoezi unatengeneza connection, unakuta watu wanaoana kupitia mazoezi. Lakini vile vile ni sehemu ambayo watu wanatumia kutengeneza network za biashara zao. Lakini kuna wakufunzi kama sisi pia ndio sehemu yetu kubwa kujipatia riziki. Lakini kama watu wameamua kuingia kwenye mahusiano wao, lakini jukumu letu kubwa sisi wakufunzi wa mazoezi ni kufundisha tu mazoezi vizuri. Yeah.
Denzel, kuna mtu anaweza akawa anasema natamani kwenda mazoezi, natamani kufanya mazoezi, natamani kuwa na mwili fulani. Tuambie kwa mtu ambaye anatamani kufanya mazoezi, faida za mazoezi ni nini? Kitu gani yani ambacho unasema ukija mazoezi sio kwamba tu uende just there pige picha uposti nimeanza mazoezi.
Yes.
Kwa nini mazoezi? Kwa nini tunapaswa kufanya mazoezi?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa watu wanatakiwa kujua mazoezi yenyewe ni nini. Nini maana halisi ya mazoezi? Mimi nakwenda kufanya mazoezi, wewe unakwenda kufanya mazoezi. Je, unajua hayo mazoezi yenyewe ni nini? Nini maana halisi ya mazoezi? Mazoezi watu wanatakiwa kujua kwamba ni kitendo au vitendo vinavyofanywa agharabu na mtu au kundi la watu kwa ajili ya kujiandaa na jambo fulani. Hiyo ndiyo maana halisi ya mazoezi. Ni kitendo au vitendo vinavyofanywa agharabu na mtu au kundi la watu kwa ajili ya kujiandaa na jambo fulani. Lakini kuna faida zisizopungua 6, 7 au 8 faida za mazoezi au umuhimu wa mazoezi kwenye mwili wa binadamu. Faida ya kwanza ya mazoezi kwanza ni kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukiza. Hiyo ni faida namba 1 ya mazoezi. Lakini faida ya pili ya mazoezi ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitizama ni kwamba mazoezi yanakupa muonekano mzuri. Hiyo ni faida ya pili ya mazoezi. Faida ya tatu ya mazoezi yanakupa confidence, yanakufanya ujiamini. Lakini faida ya nne ya mazoezi yanakupa muunganiko wa akili na mwili kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Yes.
Hiyo ni faida ya nne ya mazoezi. Faida ya tano ya mazoezi yanakupa hamu ya kula. Umeona? Lakini faida ya sita ya mazoezi yanakupa pumziko. Umetoka kazini, umepitia mazoezini, umefanya mazoezi, ukirudi nyumbani utakwenda kulala vizuri kabisa. Au umetoka asubuhi umekwenda kwenye mazoezi, ukitoka kwenye mazoezi unakwenda zako kazini, ukitoka umechoka kurudi nyumbani utakwenda kulala vizuri kabisa. Hizo ndo faida kadhaa za mazoezi. Kwa mazoezi ni muhimu zaidi kwenye mwili wa binadamu. Yes.
Wakati unaelezea faida za mazoezi hapo, umekuwa ni miongoni mwa trainer ambaye unawavutia watu wengi. Sasa hivi tumeona mpaka wachezaji kina Aziz Ki, kina Pacome, umeona Miguel Gamondi, mpaka rais wa nani, tajiri wa timu sasa hivi pia unamfundisha.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli, Mungu ni mwema.
Natamani kufahamu namna gani ambavyo hawa wachezaji wamekuwa sehemu ya kuhitaji wapate mafunzo kutoka kwako, akina Msuva na wengine kabla ya hawa wengine hawajakuja. Hawa wachezaji ilikuwa ni connection ya mtu mmoja mmoja, bana nahitaji kikitu, ama ilikuwaje?
Mimi nilianza kumtrain mchezaji mmoja wa Simba miaka ya nyuma kabla hajatoka, alikuwa anaitwa John Bocco. Nikaanza kumtrain John Bocco. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa wananifahamu. Wakaona jamaa mtrain John Bocco, Denzel Trainer. Wakati ule wanakaa kambi yao iko Mbweni. Pale Mbweni mwenye ile jengo mimi nilikuwa na mtrain ni mkurugenzi wa benki fulani anaitwa Madam Tuli Mwambapa. Nilikuwa na mtrain pale nyumbani kwake.
Yes.
Yes. Kwa hiyo nimemtrain, kwa hiyo nilikuwa na mtrain, ninapomtrain hilo ni eneo lake ambao wanakaa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wa Simba akawa wanapenda kama John Bocco. Kwa hiyo nikaanza kumtrain John Bocco. Baada ya hapo kuna mchezaji wa Azam nikawa na mtrain anaitwa Shabani Chilunda. Baada ya hapo Shabani Chilunda aliletwa na kakaangu Alikiba. Kwa aliletwa akamwambia bwana mimi trainer wangu anajua sana kufundisha. Njoo akufundisha kati kwa Azam. Kwa akaja siku moja kuja kunijaribu. Alipokuja kunijaribu akapenda. Kuja kupenda akaja na wachezaji wengine wa timu tofauti tofauti. Kwa baada ya kumtoni Chilunda na pia kuna wachezaji wengine wengi huku nyuma ndio akawa anaona kwenye mtandao nikipost na huyu Denzel anajua, kwa akawa anakuja kunitafuta wao, wananitafuta wao kikazi.
Okay.
Kwa kocha Miguel Gamondi?
Yes. Kocha Miguel Gamondi ilikuwa ni kwa Ommy Dimpoz, nilikutana naye kwa Ommy Dimpoz.
Okay.
Yes, kwa na Gamondi alikwenda, mimi ni balozi, nilitwa na Ommy Dimpoz kwenda kusaini mkataba kangu pale.
Yeah.
Kwa na Miguel Gamondi naye alikuja pale naye.
Anapokadogosha sasa Denzel.
Watu wanajiuliza ule mkataba, maana mkataba ulianza mbali, lakini ule mkataba ni mkataba wa kumfundisha mpaka tajiri ama imekuwaje?
Au ni kwa waomi tu.
Maana sasa hivi mpaka tajiri yupo pale au kwa ni
Sasa nikizungumza namna ambavyo nimekutana na GSM, ndio nasema riziki ya mtu ipo mikononi mwa mtu.
Yeah.
Okay.
Huwezi amini yani, kiukweli kabisa.
Yeah.
Si mimi mwenyewe sikutegemea kukutana na GSM kiukweli kabisa. Mimi nilikwenda hapa niliitwa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz mimi ananipenda sana. Kama bwana njoo, kwanza alishaniandaa tangu mwezi wa 8, akaniambia Denzel leo alinipigia mwezi wa 9 nitakupa mkataba utakuwa balozi wa maji yetu.
Yes.
Aliniandaa nikamwambia sawa nashukuru. Kwa ulivyofika siku ile Ommy akanipigia simu, nitumie kitambulisho chako kesho njoo usaini mkataba. Basi ni moja kwa moja nikafunga safari kwenda ofisini.
Safari moja kaanzisha nyingine.
Ikaanzisha nyingine. Kwa nilipofika pale ofisini na Gamondi naye amekuja, na mimi pia kiukweli nilikuwa na shauku ya kukutana na Miguel
Gamondi.
Yeah.
Gamondi. Shauku yangu ni kutaka kujua mambo kadha wa kadha, niongelee ujuzi wa Kazi yangu, aniongezee ujuzi wa kazi yangu, anielekeze mambo kadha wa kadha ambayo siyafahamu tena.
Kabisa. As a coach.
Lakini sikujua nitakutana naye vipi. Lakini nilikuwa siwezi kumwambia bwana Pacome, kumwambia Chama, jamani kutanisheni na Gamondi. Ilikuwa siwezi, lakini nilikuwa najipa moyo kwamba ipo siku nitakutana naye. Basi Ommy Dimpoz akawa chachu.
Gamondi huyo hapa, GGGG sehemu huyo hapa.
Mimi nimeenda kusaini mkataba, kumbe naye pia ni balozi. Akasema Gamondi anakuja hapa, mimi Ommy Dimpoz sikumuonyesha kama mimi Gamondi namtaka nikutane naye.
Wewe tena.
Sikumuonyeshia, mimi nikatulia kimya.
Subra.
Kumbe naye Gamondi alikuwa anatamani sana kukutana na mimi siku moja.
Unaona mambo haya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Basi Gamondi ameingia pale kunijua. Ommy Dimpoz akamba, this is Denzel Trainer. Gamondi aka, Denzel Trainer. Yani nilikuwa nakutafuta sana.
Wow.
Kwa connection ikaanzia pale. Lakini GSM alikuwa hayupo kabisa. Mungu alivyokuwa wa ajabu, GSM nimepata taarifa atanisamea na lift yake ya kutumia kuingia pale ofisini. Lakini sasa sisi lift yetu tunaotumia sisi ni lift nyingine. Lakini kuna security mmoja wa GSM akamwambia, Denzel shukie huku. Kuna lift ambayo naitumia GSM. Umeona bwana, mimi nimeshamaliza kusaini mkataba wangu, naondoka, niko na kijana wangu anaitwa Jonas.
Mlinzi huyo sasa, shukia huku.
Shukie huku.
Yaani riski ya mtu inapitaga mikono ya watu wengi sana.
Nashuka huku ndio nakutana na GSM naye sasa anasubiri lift hapa.
Hapana.
Mbona GSM kama bwana mkubwa bwana, heshima yako bwana. Salama nitiki bwana, naitwa Denzel Trainer bwana. Ndo wewe? Kamia ndo mimi mkubwa. Da, afadhali bwana, njoo bwana, nataka nitoke kitambi bwana. Tafadhali naomba namba yako.
Karudi tena.
Tajiri akaomba namba yake.
Kachukua namba, namshukuru Mwenyezi Mungu kweli tukapanga ratiba.
Denzel, usingizi wako ulikuwa hatari sana usingizi.
Nililala nashukuru.
Lakini kuna kitu nimejifunza bwana, tusidharau watu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mfano, pamoja na kwamba riski ya mtu inapita kwa mtu, lakini mtu wa mwisho kumwambia bwana
Yeah.
Yes.
pita huku ilikuwa ni mlinzi.
Ni mlinzi, yes.
Kama haita ni pengine Denzel angepanda akaonyesha umwamba hujamsalimia wala nini,
Angepigwa. Hatari sana.
Kweli kabisa.
usipite huku, pita huku huku, lakini ukapita huku ukakutana na tajiri.
Nice. Akakutana naye.
Na baadaye kuna historia moja tu namna ya kutokuheshimu watu nitaitoa baadaye pengine mwisho wa kipindi kama muda utaturuhusu, namna kuheshimu hata wa security.
Okay.
Okay.
Tutaizungumza historia moja pengine itatufunza kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Story yako na Joho 001.
Yes, Alikiba na Ommy Dimpoz.
Yo, kwa hiyo ukitaja mfano Denzel, tukisema hapo usimame utaje hero wako ambaye ameongeza
Yes.
Fungulia dunia.
chachu kwenye kazi yako ambayo unaifanya. I think Ali pia atakuwepo pale mbele.
Sio you think.
Ali atakuwa pale mbele.
Namba moja Alikiba, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki yeye na familia yake. Namshukuru sana sana
Nice.
Okay.
sana Alikiba, Mungu ambariki.
Tutarajie chochote Denzel kuwa na gym yake maybe Nairobi, kwa sababu Wakenya wanakukubali, naonaga comments zao.
Sana sana. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia, lakini matamanio yangu ni kufanya hivyo. Lakini sio kufungua gym, matamanio yangu ni kufungua hall, kufungua hall ambao nitakuwa nasaidia wagonjwa na watu wenye uzito mkubwa sana.
Kwenda kutrain and
Hiyo ndo matamanio yangu.
Moja ya mafanikio makubwa ambayo hata wewe unajipongeza nayo ni ya Dada Latifa bwana. Dada Latifa mimi kwa mara ya kwanza namuona.
Dada Tifa ndio yule ambaye ameenda Umra.
Yes.
I say, Ali, kuna siku mpaka nikasema I say, nadhani pia kuna namna ambavyo unawafanya wanafunzi wako pia wanakuwa na utayari wa kubadilika.
Yes.
Yes, naanza kutengeneza kisaikolojia.
Acha dada pia kuna brother ambaye alikuwa na stroke.
Yes.
Yo, mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa nasubiri video ngapi na postiwa saa ngapi video nione anaendeleaje, umeona eh?
Yes.
Maskini, nashukuru sana.
Kwa hiyo unafanya vitu vikubwa ambavyo sisi pia tunajivunia.
Nashukuru Mungu ni mwema.
Lakini kwa faida ya mtu ambaye anataka kutazama sasa hivi, kuna kitu ambacho kwa nataka kusema kuhusiana na nidhamu na heshima. Nadhani it's the right time wewe kuzungumzia hicho.
Yes.
Kuna kastori fulani kafupi, kulikuwa kuna kampuni kiwanda fulani cha samaki, watu walikuwa wanauza samaki. Sasa unajua kuna kazi zetu hizi, walinzi ni watu wa mwisho sana kudharaulika. Uwaga mara nyingi sana kibinadamu tunakuwa tunawadharaugi sana security wa chini, mara nyingi sana. Sasa kuna shehe mmoja alisimulia hii story, napendaga sana kusikilizaga story, mawaidha ya mashehe, story zao. Alisimulia hii story, kuna kiwanda kimoja cha samaki. Kuna wafanyakazi walikuwa wakipita wamsalimii yule mlinzi, wanapita tu wanatoka. Lakini kuna mfanyakazi mmoja alikuwa kila akipita anamsalimia yule mlinzi, vipi bwana mzee, bwana salama, habari, kila siku ya Mungu, na akitoka bwana mzee naondoka. Sasa kuna siku hiyo yule jamaa aliingia asubuhi, lakini jioni hakutoka na wafanyakazi wote wameshaondoka. Yule jamaa kutoka, ikafika mpaka majira ya saa 3 saa 4, lakini yule jamaa kumbe alikuwa ameingia kwenye mashine moja hiyo samaki ya kusagia samaki. Alivyoingia ule mlango ukajiloki kwa nje, na kile chumba kina baridi kali sana sana, baridi kali sana.
Yo.
Lakini kwa sababu yule mzee ana kawaida, yule jamaa akitoka
Akitoka
Anajua muda
anamsalimia,
anamsalimia,
wake.
anamuaga.
akimwaga ya
Mbona leo jamaa nimemwona akiingia tu, Lakini akitoka sijamuona, imekuwaje?
Sijamuona.
Na sio kawaida kabisa huyu jamaa. Kwa yule mzee alichokifanya limuumiza kichwa sana. Ina maana huyu jamaa ameondoka bila mimi kuniaga, ina maana kuna pahala nimemkwaza yule mlinzi. Hapana. Hapana, huyu atakuwa hajatoka huyu. Ana namba yake, akipiga namba yake ipokelewi, jamaa ipo kwenye baridi kali, anashindwa kupokea. Mlinzi akaona hapana, ngoja niende kwenye ofisi yake. Alienda kafungua ofisi yake akakuta iko wazi, haijafungwa na funguo. Huyu atakuwepo yuko humu ndani hajatoka. Kwa alichokifanya yule mzee ikabidi sasa apite anafungua kila pahala kumtafuta kila mlango.
Fahamu.
Mwenyezi Mungu akamtuma kafungue kwenye,
Ule mlango ambao alikaa mle ndani.
akamkuta yule jamaa anatetemeka baridi, amekaa hivi hajui nini afanye. Lakini kutoka kwenda kufungua mlango alikuwa ameshindwa, kwa sababu mlango huwezi kufungua kwa ndani, mlango inabidi ufungue kwa nje.
Kwa nje.
Mlinzi akaenda akamtoa, akamuona, ndo akamtoa yule jamaa, akamtafutia maji ya moto, akamsafisha jamaa, akamshukuru sana. Jamaa akapata kuondoka. Sasa stori hiyo nilikuwa naisema ni kuto kudharau walinzi. Pengine jamaa angekuwa salimiani vizuri na yule mlinzi, mlinzi asingekuwa anajua kama bwana humu ndani kuna huyu kijana, asingejali, angejua tu wafanyakazi wote wameshaondoka.
Asingejua wala asingejali.
Kwa asingeenda kumtafuta. Kwa pengine tukiwa watu wa chini pia tukiweza kuwapa heshima yao, yes, receptionist wanakuja kutusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Walinzi, reception.
Pengine angenasa mtu mwingine mle ndani, mlinzi asingehangaika.
Kabisa.
Angekuwa ya jamangu ameshatoka, ametoka, asingekuwa msaada. Kwa pia kumheshimu kila mtu ni jambo jema zaidi.
Yo. Jamani, naombeni niwaambie ukweli.
Yes.
Denzel umeoa?
Bado sijajaliwa.
Wadada. Malezi ya Denzel yalilelewa kaleleka vizuri sana. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kwenye hicho unachokifanya, uendelee kuwasaidia wengine kupitia hiyo career yako.
Amin. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sasa kwa mfano mtu kama mimi, kwa nini nije kufanya mazoezi?
Jenga afya. Wewe unaweza ukaja mazoezi ukasema mimi nataka kuongeza shape tena, nikatone mwili wa juu, na kukaribisha pia.
Okay.
Yes, yeah.
Ali.
Kwenye mazoezi kwa wanawake kuongeza shepu inaongezeka kabisa.
Vizuri kabisa ukitrainiwa vizuri, ukipata trainer mzuri ambaye atakufundisha mazoezi ambayo yanalandana na mwili wako.
Kuna wanaume ambao wamewaoa wake zao wanawaleta kwako kwa ajili ya kuongeza shepu. Bwana, mimi namleta mke wangu, nataka umuongeze shepu, mtoe kitambi.
Wapo wengi sana.
Eh bana.
Wapo wengi sana, nashukuru. Wananiamini. Na mimi kingine, sikutani na mwanafunzi wa kike kama sijakutana na mume wake.
Jamani. Na mume wake au boyfriend wake.
Kama hajaolewa bwana wake.
Niongee naye kwenye simu. Labda niambie ana mahusiano.
Okay.
Haya, Denzel anakaribisha.
Sawa.
Kama uko na utayari anakukaribisha.
Kwa kweli utayari ninao.
Unao. Jamani, tunatangaza rasmi Ziza anakwenda kuongeza jambo.
Karibu sana.
Kwa hiyo mkimuona
Jambo gani? Amekwambia sikuwa fit, shape ya nini?
si shepu.
Eti Denzel, kwani ninachukiza sana, yani nimekaa
Yaani ina nani,
Uchukizi
vibaya sana.
inategemea.
uko vizuri dadangu.
Chochote ambacho natamani kuambia watu. Kuna mtu anaweza akasema, Denzel natamani kwenda kujifunza kwake, lakini inawezekana sio type yangu, labda Denzel ana watu wake, ana klasi zake. Anayekutazama sasa hivi ambaye ni shabiki yako anatamani kujua chochote kutoka kwako. Karibu.
Cha kwanza, mi wananipigia simu wanafunzi wengi sana. Kuna wakati mwingine kabla sijaenda huku niwaombe radhi, wanisamee pale ambapo nakuwa nagafirika kupokea simu zao, au wanisamee pale ambapo nakuwa nagafirika kuwajibu message zao, wanisamee sana. Wakati mwingine nakuwa tu nimetingwa, lakini wasisite kunipigia, huduma zangu ziko wazi na huwa namsikiliza kila mwanafunzi ambaye nitakuwa nafikiana naye ada nzuri, basi namtrain. Na pia kuna watu wengine mimi nawatrain kwa kuwasaidia, wapo na huwa siwaoneshe tu, na kuna wengine nawaonesha. Kwa hiyo na kuna wagonjwa wengine sasa hivi hususan watu wenye maradhi mbalimbali, na wachukua na watu ni free tu, wanakuja kwa kuwasaidia. Kwa hiyo wasisite kunipigia ambao wanahitaji huduma zangu, wanipigie. Denzel tena nipo kwa ajili yao, kwa kila mtu.
Basi sema wengine unawasaidia. Kuna producer wetu huko nyuma ya kamera anaitwa Hussein Miao. Yeye alikuwa anabeba naye zile vyuma zake za mtaani. Au ukimuona bega moja liko huku jingine liko huku.
Hebu wakati unasema mtajie watu wako watatu ambao unataka CMG kwa wapungue, yani unaona so wa gain wapungue watu watatu ambao unatamani waje kwa Denzel hapo wapungue.
Aliposikia. Hey, we Ali.
Taja wa kwanza. Taja basi wa kwanza. Watatu ambao unataka hawa wapungue.
Jamani, kuna mtu anaitwa JB.
Kazumba yuko pale.
Sasa hivi JB akivaa koti lake la suti, yani kuna namna alikai vizuri hapa hapa.
Bwana bwana. Ana kitambi.
Akaribie sana, akaribie.
Haya, wa pili.
Mmoja sitaki kumtaja kwa sababu alianza mazoezi ni mvivu, najua mazoezi hatoboi.
Wa pili. Wa pili.
Sitamani
Wa pili. Tutajie bwana.
Alianza mazoezi afu akapepea.
Akaacha nani?
Production manager wetu.
Bwana Ray.
Yes, natamani akafanya mazoezi.
Naye bwana uje kwa bwana Denzel, fanya mazoezi kidogo tupungue.
Watatu, lakini najitahidi kufanya Daklara.
Watatu. Clara. Clara hivi ushamuona hata kwenye Haya, watatu hao.
Eti wamesema niongeze na Dula wa news.
Wa accept challenge wa Dula Kamelo.
Dula.
Na Emmanuel Sweta matumbo hayo jamani.
Si ndio Kamelo? Na Emmanuel Sweta. Kwenye management huku mbona hujapagusa?
Eh?
Yaani ukiachana na Ray kwenye management huyu kuna Madam Sheba, utake apige tizi.
Madam wanafanya mazoezi.
Huyu anafanya mazoezi, hata mimi pia namuonaga yuko fit.
Yuko fit.
Madam wanafanya mazoezi.
Ah, mwingine
Yaani pale amna tumuongeze bosi wangu mzee wa kuswitch Sebastian pale akajaze mkono yani.
Maganga. Sema unajua sasa hivi kama sio unapiga mazoezi ya kimya kimya kama kapungua pungua sasa hivi.
Akajaze mkono yani akipiga lile shati lake la kata sawa unyama.
Kitambi ya kibu.
Jamani Denzel, asante
Nashukuru sana.
Hatari.
sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru umekuja. Yule ni trainer pia namuonaga kwenye video zako.
Yule ni anko wangu anaitwa Jonas, lakini vile vile ni meneja wangu anaitwa Jonas Denzel Junior.
Ah, meneja shout out kwako. Maana msanii sasa sisi tumuite
Na anakuwa naye muda mwingi sana. Mwaka jana pia ulikuja
Muda mwingi sana nipo naye.
msanii.
naye Jonas.
Nilikuwa naye, nipo naye sehemu nyingi sana, anaitwa
Safi sana, safi sana.
Lakini pia nasema Denzel ni one of the trainer ambaye anavaa sana.
Denzel Junior.
Ya, kwenye kutupia hatari bro.
Vitu vinakaa.
Na vina mechi yani.
Wanafunzi
Yaani mguu
Denzel,
wangu.
wa chini unaendana na juu.
asante. Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Mheshimiwa huyu, Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete.
Zawadi
Sasa mzee Jakaya naye anajua kuswitch bana.
Namshukuru. Akisafiri ananifikiria
Sasa
Okay.
trainer wake, ananiletea na wasaidizi wake.
hii mashine ni hatari.
Nashukuru sana, namshukuru.
Nice.
Lakini mwanafunzi wangu pia Latifa naye pia na watoto wake pia wananisaidiaga wanaposafiri.
Wow, kwa kweli.
Safi sana.
Utakuwa una vitip vingi sana unavipata
Wanafunzi wangu
Muhimu.
Denzel.
wananijali.
Kuishi na watu vizuri, maneno
Nashukuru.
Kabisa.
matamu yaishi.
Yeah.
Ukiwa maneno
Nashukuru.
Denzel, asante sana.
mazuri nakuwa mzuri
Mungu akubariki. Nashukuru
Binafsi
zaidi.
sana kwa muda wenu.
nimekutana naye mara kadhaa, lakini kuongea na wewe hivi leo ndo nimejua kwamba sio una utaalamu kwenye kutrain watu, lakini you have that busara ya kuzungumza ukaeleweka.
Yes. Nashukuru. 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 Nashukuru.
Asante kwa kuja Central.
Mungu awabarikini, asanteni.
Amen.
Amina, tubariki wote.
Amen.
Amen.
Tunakutakia kila laheri.
Asante.
Amen.
Chochote wakati wowote, karibu Central.
Nashukuru.
Tupo kwa ajili yenu na wote mashabiki zenu ambao
Amin.
Kabisa
wanawafuatilia pia.
Amin.
kabisa.
Ehe, Ali kwa nukta.
Kwa nukta, tuendelee kumshukuru Mungu kila wakati. Pengine hujapata nafasi ya kusema asante kwa uhai na riziki aliyokupatia, basi muda ndio huu tunakumbushana.
Yeah.
Lakini pia vile vile ulacho ndicho unukiacho.
Asante.
Kama utakula ugali usiku ukiota, basi usishangae.
Asanteni kwa kuungana na sisi, Aziz Kindamba, Mihayo, JB, Arnold, Malisa, Team Newsroom wote na kila aliyesababisha Central kwenda hewani. Tulikuwa na Denzel Trainer, unaweza kumcheck on Instagram @denzeltrainer na Snapchat sijui ni nini, kila kitu kote ni Denzel Trainer.
Yes, TikTok yokote Denzel Trainer, yes.
Sawa. Chochote unaweza kumtafuta mkazungumza. Asante, kesho nao ni siku inshallah. Usiku mwema.
Bye bye.